Haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, niko hapa kukuletea uchambuzi wa ligi kuu ya Vodacom VPL. Vodacom VPL inapewa nguvu kubwa sana na mtandao wa simu wa Vodacom. Kukuletea uchambuzi huu tutakuwa na mchambuzi wetu John Joseph Haramba. Karibu sana, mimi ni Harun Abdalla, mwana michezo wako. Bwana John Joseph Haramba kutoka kwenye gazeti la Champion, karibu kwenye studio zetu.
Asante sana.
Tumeona kwenye weekend iliyopita katika ligi kuu ya Vodacom Premier League tuliona Simba ambaye alilazimisha suluhu ya goli 2-2 na Mbao FC. Tuliona pia Yanga akipata ushindi mwembamba mbele ya Ndanda na pia Azam FC alipata ushindi mwembamba goli 1 mbele ya Lipuli. Katika ligi kuu, kipute hichi cha ligi kuu ambacho kinaendelea weekend ijayo, weekend hii kutakuwa na mechi kadhaa ambazo zitapigwa. Miongoni mwa mechi hizo ni vigogo wa Vodacom Premier League watakuwa uwanjani kukipiga. Kutakuwa kuna mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar katika siku ya Jumamosi. Unaiongeleaje katika hii game?
Kwanza nianze kusema Yanga ni timu kubwa kama ambavyo tunafahamu, lakini tangu msimu huu wa 2017 18 tangu umeanza, Yanga wamekuwa wana mwendo wa taratibu sana. Inavyoonekana bado timu, unajua wamekuwa na matatizo ya kiuongozi, lakini timu kama timu unaona pia bado haijakaa katika mstari ambao unatakiwa. Ukitazama Mtibwa wameanza vizuri sana. Nafikiri ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na msimu mzuri tangu msimu ulivyoanza. Wachezaji wake wanaonekana kuwa na combination nzuri, wana chemistry nzuri, lakini kitu ambacho nakiona, tumeona mechi iliyopita walitoka sare. Kwa kitu ambacho nakiona Yanga, kila mechi ambavyo inaenda, wanaenda wanazidi kuwa wanaelewana. Kuna kitu fulani ambacho Yanga wanakiona wanatengeneza kama timu na kama uongozi pia. Pamoja na matatizo ya nje ya uwanja, lakini uongozi umeonekana umekuwa pamoja. Kwa binafsi mimi naamini mchezo utakuwa mgumu sana hasa kwa Mtibwa. Yanga watakuwa hawahitaji kupoteza kwa sababu walianza kuwa wameacha mbali na wapinzani wao Simba, lakini sasa hivi tunaanza kuona Yanga wamekuwa point sawa na Simba. Kwa hiyo ugumu utakuwa mkubwa sana kwa Mtibwa. Naamini Yanga wana nafasi kubwa kuweza kushinda mchezo huu.
Kuna game nyingine hii, ndugu mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, game ambayo itahusisha Singida United. Ni wageni kwenye hii ligi, wametumia nguvu nyingi sana kupambana ili kufika hapa walipo, wamesajili, wana nguvu, ni timu ambayo sasa hivi miongoni mwa timu ambazo zinaogopeka sasa hivi. Itakipiga na Azam FC. Hii game unaongeleaje na yenyewe?
Ni moja kati ya michezo mizuri sana. Naweza kusema ukitizama Azam tunajua kwamba wao wana nguvu kubwa katika usajili. Singida ni wageni katika ligi, lakini angalia kitu ambacho wameweza kukitengeneza ndani ya muda mfupi. Wameweza kuchukua wachezaji kwa katika thamani ya fedha ambazo klabu nyingi ambazo zinapanda ligi kuu haziwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini kusajili wachezaji wengi kwa fedha nyingi haimaanishi kwamba wao watakuwa na timu nzuri. Unavyotizama hii mechi, ukitizama hata Singida walivyoanza, wameanza kwa kasi taratibu. Nafikiri bado hata ukiangalia kocha wao Hans van Pluijm bado ana adhabu ile, alikuwa na adhabu wakati msimu unaanza, alikuwa na adhabu kuweza kukaa kwenye benchi. Kwa nafikiri hicho kitu kikawapunguzia ile morali ya kiasi fulani wachezaji. Hata kama kuna mbinu za kiufundi, unajua kocha mkuu anapokuwepo na kocha msaidizi ni vitu viwili tofauti. Kwa nikitizama mechi hii naamini itakuwa ni ngumu, ina balance, lakini bado anawapa nafasi kubwa Azam kuweza kufanya vizuri. Kwa sababu gani nasema hivyo? Azam wana kikosi kizuri. Azam wako pamoja kwa muda mrefu. Wameongeza baadhi ya wachezaji, lakini kwa ujumla Azam wako vizuri zaidi kuliko Singida United.
Azam wako vizuri kuliko Singida United. Pia mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, Bwana George Joseph Haramba, kuna hii game ambayo inahusisha hizi timu mbili ambayo pia itakuwa miongoni mwa game ambazo zitapigwa kwenye weekend hii, Kagera Sugar na Majimaji. Hizi timu zote mbili zimeanza kwa kusuasua. Tathmini vipi ya huu mchezo?
Ukitizama timu zote zinaonekana ni kongwe. Sio zinaonekana, ni timu kongwe. Majimaji wamekuwa wakistruggle sana, wamekuwa wakipata wakati mgumu kuweza kutengeneza kikosi chao. Wanajaribu kurudisha ile sifa ya Majimaji ya miaka ile, lakini bado hawajawa na kikosi kizuri. Udhamini wa kampuni ya Sokabet ambao wameingia hivi karibuni unaweza kuwa umechangia angalau sasa kuwapa wachezaji morali ama muonekano sasa kwamba na sisi ni wachezaji wa Premier League tunaweza tukapambana. Lakini udhamini wa Sokabet peke yake hauwezi kuwasaidia wao kama uongozi kuweza kuendesha timu. Wanahitaji kitu cha ziada. Unajua Haruni, hizi timu nyingi za mikoani nyingi zinaangushwa na katika masuala ya fedha.
Ndio.
Masuala ya fedha pamoja na masuala ya uongozi. Viongozi wengi wanakuwa na tamaa, viongozi wengi wanakuwa disorganized, hawajipangi vizuri, wanatengeneza kitu ambacho unakiona kabisa sio Kizuri. Ukiangalia Kagera wana kocha mzuri Mecky Maxime. Maxime namfahamu, ni mkongwe katika ligi, amecheza katika ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inadhaminiwa na kampuni ya Vodacom. Ameweza kufanya vizuri kwa muda mrefu sana. Lakini msimu huu yeye mwenyewe nilipata nafasi ya kumsikia akisema kwamba hawana matatizo ya kifedha wala hawana matatizo na uongozi, lakini kuna vitu vya ndani kwa ndani ambavyo wao wanaamini watapambana navyo, watarudi. Naamini baada ya muda Kagera watarudi kwenye mstari. Lakini kuhusu mchezo huu, ni mchezo mmoja kati ya michezo migumu sana kwa weekend hii. Inawezekana hawana majina makubwa ukizungumzia mastaa, lakini mchezo utakuwa mgumu, hasa kwa sababu timu zote zina struggle kuweza kurudi katika ile hadhi yao. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, kama unavyojua mpaka sasa hivi timu ya klabu ya soka ya Simba iko kanda ya Ziwa kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wao dhidi ya Stand United utakaopigwa hapo Shinyanga. Vipi mchezo huu bwana John?
Simba kama ambavyo tunaweza kusema, kama Singida, kama Azam ni kati ya timu ambayo imetumia hela kubwa sana, fedha nyingi sana kwenye kusajili. Na sasa hivi Simba kuna pressure kubwa sana. Nafikiri mwenyewe umeshafuatilia mpaka kiasi kwamba sasa hivi kila mtu anazungumza kuhusiana na Omog. Omog abaki, Omog ondoke, Omog abaki. Omog, nazungumzia Joseph Omog, kocha wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwangu mimi binafsi naamini ni mapema sana kuweza kumjaji ama kumhukumu kocha Omog, kwa sababu kama nilivyosema, timu inahitaji chemistry. Timu inahitaji uelewano, timu inahitaji wachezaji waweze kujitambua. Ili Niyonzima akisimama, najua mimi nikipata mpira huku yuko pale, nikipata mpira Mzamiru yuko huku. Hiyo ndio wanaita chemistry. Chemistry ni ile kitu cha kuelewana. Kwa ukitizama ndani ya Simba, ndani ya kikosi chao cha msimu huu, wanacheza vizuri sana, lakini kuna kitu ambacho unaona bado kocha anajaribu kutengeneza taratibu. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza hizi kelele za kwamba Omog hafai, Omog hafai, kwangu bado ni mapema sana. Kweli makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa, lakini kwa Omog bado ni mapema. Simba dhidi ya Stand ni mchezo mzuri. Nafikiri Simba ana nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu Simba hawatakubali kuweza kupoteza. Lakini tunajua mechi za kanda ya Ziwa mara nyingi huwa zinakuwa ngumu kwa Simba, na sio kwa Simba tu, kwa timu zote kubwa, kwa sababu wanapokwenda kule unapata upinzani mkubwa sana. Timu zile ndogo zinaonekana kwamba timu kubwa zinapokuja sasa, sisi hapa ndio pa kuonyesha. Wachezaji wanataka waonyeshe uwezo ili waweze kupata nafasi ya kusajiliwa katika moja kati ya timu kubwa.
Uwezo wao hizi timu kubwa hizi, miongoni mwao ni hizi Simba na Yanga.
Kwa hiyo Simba kiufundi wana nafasi kubwa, lakini ukizungumzia ndani ya uwanja, hasa mazingira ya uwanja wenyewe, kwa sababu tunajua wachezaji wetu wanacheza vizuri sana wanapokuwa uwanja wa Taifa, uwanja wa Karume, amini uwanja wa Uhuru ama Chamazi, kwa sababu una pichi nzuri na nyasi nzuri, ama uwanja wa Kaitaba. Lakini kwenye uwanja kama Kambarage hauna ubora sana, lakini nafikiri ni mchezo utakuwa mgumu sana kwa Simba.
Mchezo mgumu sana kwa Simba. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, ni mapema sana kuelezea hizi mbio za, tukiachana na hizi game ambazo zinaenda kupigwa hii weekend, ni mapema sana kuelezea hizi mbio za ufungaji bora. Tukiangalia kwenye mbio za ufungaji bora bwana John Joseph Haramba, kuna huyu Emmanuel Okwi. Naona Emmanuel Okwi alikuwa anaonekana ni mhenga sana. Ila mpaka sasa hivi huyu jamaa ndo amepiga magoli 6 kwenye Vodacom Premier League akiwafuatiwa na Ibrahim Ajibu na Mbaraka Yusuph. Unaongeleaje hawa wafungaji wetu kwenye hii mbio kuelekea kwenye ufungaji bora? Nani ataondoka na kiatu hapa?
Ni mapema sana kuweza kuzungumzia nani atakuwa mfungaji bora. Lakini unapozungumzia mtu kama Emmanuel Okwi, mimi huwa namuita ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye anajua nini maana ya soka, ni mtu ambaye anajua nini maana ya biashara ya soka, ni mtu ambaye yuko makini sana kwenye mikataba.
Yes.
Hilo ni swala la upande wa pili. Lakini ukija upande wa uwanjani, Okwi ana nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza kitu ndani ya Simba, hasa kwa sababu ni mzoefu wa klabu ya Simba, ni mzoefu wa ligi kuu ya Tanzania bara, anavijua viwanja vya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo mimi naamini Okwi anaweza kuwa na nafasi kubwa ya kutoa changamoto ama challenge kwenye ufungaji bora. Tunaona kuna Mbaraka Yusuph, ni kijana chipukizi ambaye yuko Azam, anajaribu kutengeneza, ni mtu ambaye unamuona ana uchu wa mabao, ana uchu wa kutengeneza wa kufika kwenye kiwango fulani. Kuna Ibrahim Ajibu ambaye naye yuko kwenye pressure kubwa sana. Sasa hivi Yanga kama nilivyosema haifanyi vizuri sana, lakini yeye mwenyewe anajaribu kutengeneza kitu fulani hivi ili mashabiki wa Yanga wapunguze pressure. Kwa hiyo naamini mbio za ufungaji bora bado ni mapema sana, lakini Okwi, Mbaraka Yusuph pamoja na Ibrahim Ajibu nafikiri wanaweza wakafika mbali kwenye hizi mbio.
Vipi kwenye msimamo wa ligi? Tunaangalia kwenye msimamo wa ligi sasa hivi tunaona kinara ni Mtibwa, anafuatiwa na Azam, wote wakiwa wanafungana wakiwa na pointi 10. Anakuja Simba ambayo ni Singida United ana pointi 9 na wanne, na nafasi ya 4 inashikiliwa na Simba Sports Club. Vipi Mtibwa anastahili kukua hapa alipo?
Mtibwa anastahili kama nilivyosema, Mtibwa ameanza vizuri sana, ameweza kutengeneza kikosi kizuri, wameanza taratibu. Moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo pia zinakuta kwenye hizi timu wakati wa mbio za ubingwa ni kuna kitu wanaita consistency, ama yani kuwa na ule msimamo wa kucheza vizuri kwa muendelezo. Timu nyingi zinakuwa zinakosa hicho kitu.
Yaani kwamba leo wanacheza vizuri, kesho vibaya, ama wanaweza kuanza vizuri, yani wanasema tia maji kupwa maji kujaa. Kwa hiyo naamini sasa hivi bado ni mapema.
Bwana John Joseph, kwa usajili ambao Mtibwa umefanya na ukikompea usajili ambao Simba au Azam na Yanga umefanya, unaona kuna dalili ya hii Mtibwa kuendelea kung'ang'ania kwenye sehemu ambayo yupo?
Yeah. Hapana, kwa uzoefu wangu Mtibwa najua watafika, kuna muda watapata wakati mgumu, wanaweza wakashuka. Simba, Azam pamoja na Yanga ndio timu ambazo nazipa nafasi kubwa kwenye zile tatu bora mwisho wa msimu. Japo ni mapema sana, lakini kwangu mimi naamini hizo timu tatu ndio ambazo zitatoa nafasi kubwa ya kuwania ubingwa.
Mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, naamini kuna kitu umepata kutokana na uchambuzi ambao umefanyika hapa na mchambuzi wetu Bwana John Joseph Haramba. Endelea kufuatilia vipindi vingi kutoka hapa Shutikali TV. Subscribe YouTube channel ya Shutikali TV kama ulikuwa bado hauja subscribe. Mtazamaji wa Shutikali TV, unaweza pia ukatembelea tovuti ya Shutikali kwa kupitia www.shutikali.co.tz, ukatembelea kurasa zote za jamii za Shutikali, Instagram, Facebook na Twitter. Facebook na Twitter natumika kwa jina la Shutikali, pia Instagram natumika kwa jina la Shutikali_tz. Asanteni sana, endelea kufuatilia Shutikali.